Karibu kwenye darasa la leo. Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Na leo tunaenda kuangalia, je, kwa nini ex wako anataka mrudiane? Inawezekana ni baada tu ya breakup, sasa unashangaa ni ex wako analazimisha mpaka mrudiane, aidha kwa kubembeleza, kupiga simu kila wakati, lakini pia muda mwingine kulia kabisa. Lakini kama sio hivyo basi anawatumia watu, ndugu, jamaa, marafiki, na anang'ang'aniza mrudiane, mrudiane, mrudiane. Sasa ni nini ambacho huwa kiko kwenye mawazo ya ex wako na kwa nini anang'ang'aniza mpaka mrudiane? Sasa haya mambo yaelewe vizuri ili uone namna ya kuchukua maamuzi sahihi kwa upande wako. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kinamlazimisha ex wako atake mrudiane, kwanza ni kufahamiana au tunasema familiarity. Kwa sababu baada tu ya kukaa kwa muda mrefu amekuwa comfortable, japo amekuja kutokea sintofahamu hapo katikati ikawatenganisha, lakini kumbe bado anakuhitaji kwa sababu anakufahamu vizuri na anaogopa kwamba huenda akianzisha mahusiano mapya inawezekana aje mtu ambaye hamfahamu vizuri, kuna tabia nyingine zije ziwe mpya tofauti na zimshinde au zimletee madhara kwake. Kwa sababu hiyo ndo maana anang'ang'aniza ili mrudiane. Lakini sababu ya pili ni kwa sababu ya mapenzi. Kumbuka, mapenzi kati ya watu ambao walishawahi kushiriki tendo la ndoa, kushiriki yale mahaba, huwa ni ngumu sana kupotea, hususan kwamba wale wanakuwa wamesha feel intimate. Lakini pia mwanamke au mwanaume ukija kumweka au kumweka kwenye maisha yako au kumchumbia na kumweka ndani mwanamke, ina maana umesha kuwa na ile hisia za kimapenzi. Kwa hiyo basi, kwa sababu ya mapenzi unakuta bado anakuwa anakuhitaji mrudiane. Na hii ndio sababu kubwa, kwa sababu kuachana sio kusema kwamba mapenzi yameisha, ila inawezekana kuna sintofahamu hapo katikati. Inawezekana kuna mtu aliharibu, aliweka dosari kwenye mapenzi, au alicheat, au alidanganya, au alifanya jambo dogo lakini likaleta madhara makubwa hadi kuachana. Kwa hiyo kwa sababu tu alichukua maamuzi binipu, akasema basi kuanzia leo sikuhitaji, lakini bado alikuwa anakufeel, ndio maana anatamani bado mrudiane. Lakini cha tatu au sababu ya tatu inawezekana ni matumaini au imani. Kwa lugha nyingine tunasema ni hope au belief, kwamba anakuamini kwamba una uwezo wa kubadilika au kuna mabadiliko kayaona kwako, aidha kuna tabia umeziacha, kuna muonekano umeuleta kwenye maisha yake ambao umemvuta na kukumisi na kukuhitaji kwa mara nyingine. Haya mambo yazingatie na uyajue, ndo sababu kubwa tatu ambazo ex wako anataka mrudiane. Asante sana kwa kusikiliza. Naitwa Johannes John, Love Life Coach. See you on the next lesson.